Nimesema sikujui, nenda.
Mjomba, angalia na kofia yako nzuri.
Usinishike, niache. We vipi shobo tu?
Sikiliza we mtoto, mimi mwenyewe chenga vibaya. Odi. Wow. Anko. We. We katoto ni kazuri. Eh? Ujambo? Eh?
We ni nani unakuja kwenye majumba ya watu?
Anko. Mimi ni mjomba wako kwa Kiswahili anko. Eh?
Anko, sikuja kutoka.
Labda anko nikwambie kitu kimoja. Labda unijui kwa sababu nilikujaga hapa zamani sana. Ehe. Lakini mimi hapa ni mjomba wako. Sasa tafadhali mjomba, niitie mamako. Eh?
Nimesema sikujui, nenda.
Mjomba, angalia na kofia yako nzuri.
Usinishike, niache. We vipi shobo tu?
Sikiliza we mtoto, mimi mwenyewe chenga vibaya, kauzu vibaya. Unaniletea jeuri, unanikunjia ndita mimi mtoto mdogo. Desimali wewe unapita kunichenjia mimi. Sikiliza wewe, niitie mama yako. La sivyo nitakutufua tufua, nitakupiga vidaka viwili vya kichwa, afu uje unione mbaya na kutupa huko nje. Niitie mama yako.
Sikia babu, sikujui, ondoka kwenu.
Kwenda ndani kwanza. We nani unaleta fujo kwenye nyumba yangu? Nasikia tu timbwili timbwili hapa nje. We nani?
Nikuulize wewe, we ni nani?
Nimesikia vibaya kwenye mjengo wangu, kasiri yangu. Mimi mzee Bushi, unaniuliza mimi nani?
Mimi ninachojua kwenye hii nyumba kuna mwanamke huyu mmoja aliyeolewa, na huyu mwanamke ni dada yangu mimi. Sasa wewe ni nani? Ni babu yake?
Pumbavu kabisa. Babu yake nini? Mimi ni mume wake. Na nilipata taarifa shemeji yangu anakuja leo.
Shemeji.
Ya, astaghfirullah. Kumbe wewe ndo kakake. Aliniambia bwana kwamba kuna kakaangu atakuja. Kumbe ndo wewe. Sawa, karibu ndani basi.
Wewe ni mume wake?
Mimi mume wake, shemeji yako. Karibu ndani. Vua viatu kwanza hapo wewe. Unaingiaje nyumba ya Kiislamu na maviatu hapa ndani? Karibu ndani.
Shoga yangu, yule mzee vipi?
Shoga yangu, kwani unamfahamu yule mzee?
Mimi namfahamu, si mzee Bushiri yule. Anakaa hapo nyuma hapo. Ametoka kuoa juzi juzi tu hapo.
Kamuoa nani?
Unamfahamu mimi?
Fahamu. Yule mdada anakaa pale chini.
Unamfahamu? Ehe, ndio huyo huyo shoga yangu. Mtu mzima ovyo. Katoka kuoa hadi kibinti kidogo dogo. Shoga yangu huko.
Watoto wazee wenyewe wanaoga kipindi cha Ramadhani.
Kwa kupikiwa uji hapa Ramadhani kishaisha na ndoa hakuna. Mkataba miezi miwili upo.
Ai, shoga yangu.
Ndio hivyo mwana.
Usijali binti, ujue nilivyokuambia kwamba nataka dawa ambayo naweza nikanywa mara 5 au mara 6 kwa siku. Umesema hivyo. Nimeamini wewe umesoma na unafuata protocol za kazi yako. Sasa nipatie tu hiyo hiyo ya kunywa mara 3 kwa siku. Sawa wewe jamani.
Wewe
Uwe mtoto mbona msumbufu? We baada ya kulala unamshamsha watu sasa hivi usiku watu wamelala huko wote wako kimya. We mtoto mbona msumbufu?
unakoroma sana, bora ukalale nje, bora kulala na mimi.
Nimekoroma. Nimekoroma kwa nguvu. Watu hawajasikia huko.
Kalale nje.
Naendaje kulala nje mjomba? Unaona kabisa usiku huku kuna mapaka huko yanapita mafisi. Usiku wanapitaga mpaka mafisi. Naendaje kulala nje?
Kaa nje.
Hebu mjomba nisikilize. Unajua mjomba, labda nikuimbie kanyimbo kazuri sana. Mjomba wangu najua unapenda sana wimbo. Wimbo gani ule mzuri? Takubembeleza unalala vizuri. Sikiliza sasa mjomba wimbo huo. Johnny, Johnny. Yes papa. Eat sugar. No papa. Open your mouth. Ha ha ha. Mjomba.
Kaa nje.
Aka. Uwe mjomba una matatizo gani lakini? Kwa sababu nimekuimbia kawimbo ka Kiingereza. Hujasoma wewe mjomba wangu nini? Hebu sikiliza. Mimi siwezi kwenda kulala nje. Kama unataka kulala nje, nenda kalale wewe. Uone kama watu wanafaidi kulala nje. Wanaolala nje ni walinzi. Tena waha. Migebuka. Ndio wanalala nje. Sio sisi watu wazima wenye akili timamu, Wanyaturu hatulali nje. Waha. Sawa?
We mgeni mbishi mbishi, nitakupiga nipige makelele baba akusikie, akutoe nje.
Aka. Unapigaje kelele sasa? Unapigaje kelele? Watu watasikia huku nje. Unapigaje kelele? Kwani nimeiba? Nimekuiba? Sipo kwenye kitanda, unapigaje kelele? We mtoto, naona unanizoea. Wewe hujafundishwa kwenu wewe. Mtu mzima akikoroma ni suna, Kiingereza ni suna hiyo. Mtu anapokoroma maana yake anakutabiria. Utakuja kuwa msomi mzuri bwana. Na koroma nikiwa nakuzalia. Sawa? Tulale mjomba. Sawa tulale. Mjomba lala. Unajua watu wanavyoteseka kama familia imenifuata usiku. Usijali mjomba. Lala.
Wewe mama wewe, hili chimbo umelitoaje mke wangu?
Kumbe dada mambo yako haya.
Nakataka kulala.
Njoo basi tule haraka haraka.
Wewe zamani kwa naona daku zinapungua, kumbe mchumba unauza chooni.
Punguza tonge.
Tumia kijiko hiyo ni kama kwekwe.
Kidogo kidogo babu ba. Wewe kaka na maana hujashiba. Toba.
Kikubwa tu ni kwamba tumeamka salama na lugha nzuri kwa familia ya Kiislamu kuongea na kusema ni kusema tu mashallah, tumeamka vyema, si ndivyo? Mke wangu anasema mashallah.
Mashallah.
Wewe mgeni Mkristo, wewe sema mashallah.
Mashallah.
Hii huyu ndugu yako vipi? Mashallah.
Mashallah.
Sio mashavu tu.
Jamani, hichi ni kikao mnaanza kuzozana.
Sikiliza, my honey bunny sweet. Unanichanganya wewe. Najua sababu ni moja tu, damu nzito kuliko maji. Ya huyo ndugu yako nikimwangalia, yani hata damu yenyewe sikute hana. Damu imechanganyikana na maji, halafu inakuwa imezidiwa zidiwa, rangi inakuwa sio rangi nyekundu tena ya damu, ni rangi fulani hivi kama rangi ya mpeke. Akani
Ewe mume wangu we. Sasa hichi kikao mnaanza kuibishana sasa.
sababu nimesema kikao hiki kinamhusu sana sana huyu kakako. Huyu kakako bana, jana usiku mimi na wewe tumemtaka kina kaupaka kwenye seko, kwenye engo kabisa. Upo wewe umeshika sufuria la mapochopocho pale jikoni, naomba ujibu, ulikuwa unafanya nini?
Dada sikiliza. Sio kwamba mimi kile chakula nilikuwa nataka kula. Kwanza mimi mwenyewe Mkristo WAWATA. Umeona? Mimi kile chakula nilikuwa nataka nichukue sufuria. Kwa mkasikia kwa. Nilikuwa nataka nichukue sufuria kwa ajili ya kwenda kubandika maji. Umeona? Nikabandike maji kwa sababu mimi ni mgonjwa. Dada, mimi naumwa figo. Na labda nikuhakikishie kitu kimoja. Mimi kwenye begi pale kuna mitishamba.
Tagafurilai walai kutatekiwe miti shamba. Kwa hiyo huku ulikuwa umeshika sufuria, huku ulikuwa umeshika tonge, ule mchele ulikuwa mkononi ndio miti shamba.
Dawa. Kwa hiyo nakuthibitishia kwamba mimi ni mgonjwa wa figo.
Wewe kaka, ngoja kwanza. Wewe kaka, hiyo figo umeanza kuumwa lini?
Dada, yani ile siku tulivyoolewa pale pale nikabasti chini. Si nimezoea kukaa na wewe, figo ikadondoka, watu pale wakanisaidia tukairudisha. Kwa hiyo nikaamua kutafuta mitishamba.
Mungu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza wife, my honey bunny. Kwanza kijijini ukiumwa ugonjwa wa figo unajua unakunywa konko. Wewe umwe figo tangu lini kijijini kukaa kuna kitu kizito kinachoenda kukamata figo na kusema umwa, kinakamata kinakupinya mpaka mwili wako usofike. Tumbavu wewe, sema tu da kuliko limenoka. Mke wangu alitandika vitu vya sampuli ya hoteli hapo. Omba msamaha, tutakusamehe.
Mume wangu. Huyu kakangu mimi namjua. Huyu hilo kosa kalifanya na hataki kulisema hapa. Anaona aibu hapa tulivyokaa hapa kwenye kikao. Sasa nisikilize nikwambie. Kashaelewa. Sema kuomba samani anaona aibu sijui. Kwa hiyo tumwambie tu ajirekebishe asije akafanya tena.
Yaani nitakusamehe kwa sababu siri zako tayari tunazo. Mimi na mke wangu tunaweka kikao ndani, baada ya kufuturu tutaweka kikao tukiwa watupu, halafu tutakubaliana sasa kwamba tukusamehe tu au tukutimue, kwa sababu hata swala la kukaa na Mkristo kwenye nyumba ya Kiislamu mimi naona kabisa hata funga yangu haiswi.
Yaani tumsamee. Sababu
Naona mgeni wenu kuamka usiku hawezi. Tumnunulie Pampers.
Umelipwanda.
Bora nimekuona wewe kichaa. Mtoto wa hovyo wewe. Umesikia wewe? Umesikia wewe? Macho kama mdoli, unaniangalia nini? Leo afadhali nimekuona hapa hapa. Uone. Uwe mtu mzima anajambaje mbele ya watu afu unasema amejamba? Mtu mzima akijamba unatakiwa ukaushe. Lione. Kichwa kibaya kama fidodido. Sikiliza sasa nikwambie, mimi sijakojoa, si ndio?
Umekojoa wewe.
Swala kukaa na watoto kulala chumba kimoja ndo madhara yake. Wewe ndo umekojoa.
Umekojoa wewe.
Nani kakojoa mpumbavu wewe? Afu nitakuja kukunyonga nyonga wewe kichwa kama fidodido. Wewe ndo umekojoa.
Afu tena wewe mgeni.
Sasa kama mgeni
Umekojoa wewe.
lazimisha kama mimi ndo nimekojoa. Unanilazimisha.
Umekojoa wewe.
Wewe mtoto wewe. Mimi naanza kukojolea shuka jeupe. Nakojoleaje? Nakojoleaje shuka jeupe? Wewe afu mtoto anaifanya nini? Sema tu kwa sababu baba yako yuko hapa ndani, ningekufinyanga finyanga hicho kichwa nikakifanya hivi. Haya, kiri mwenyewe, kiri hapa hapa, kiri. Wewe ndo mkojoa.
Umekojoa wewe.
Wewe mtoto mbona kunizalilisha? Nisije nitakununulia pipi sawa? Wewe ndo mkojoa eh?
Umekojoa wewe.
Aka, wewe mtoto mbona mbishi wewe? Wewe mtoto wewe utanipeleka jela wewe mtoto wewe. Baba yako atanipiga mimi, atanipeleka jela. Mimi siwezi kukojoa, mimi mtu mzima na miaka 40, 50 years, 50 years na miaka 40. Nakojoaje kitandani mimi wewe? Nakojoaje shuka jeupe? Wewe mtoto sema umekojoa.
Umekojoa wewe.
Ili toto sema tu kwa sababu babako atasikia. Wewe. Mimi nimekojoa.
Umekojoa wewe.
Hii afu inasisitiza kabisa. Nitakukamata nikuviringe, sema tu babako. Sema nimekojoa, umekojoa wewe. Sema umekojoa wewe mtoto vipi wewe? Mbona uelewi? Sema nimekojoa.
Umekojoa wewe.
Mimi ndo nimekojoa. Mtoto wewe, nitakukamata.
Ya Rasula. Mandingo! Mandingo! Hii mambo ya kuita mara mbili mbili, alafu nimefunga kumbafu. Unanimaliza nguvu, mwisho nishindwe kuvumilia. Nini? Chepuke pembeni nikatafute hata soda kuongeza nguvu. Acha mambo ya kijinga wewe. Sikiliza. Kuna huyu mgeni amekuja hapa nyumbani, wewe unamuonaje?
Hapo kama ungekuwa Waswahili wanasema umetandika kwenye mshono. Umeona? Yaani ni hivi, yule mgeni mwenyewe nimeangalia ile sura ile nikasema astaghfirullah. Yaani ni mtu fulani kama amekuja kututishia amani nini, kumaliza tambi, kunywa uji wetu hapa, kutufilisi. Mimi mwenyewe binafsi sitaki akae hapa.
Hapo hapo. Hapo sasa ndo napata picha kwamba nilijizaa ni copyright. Hilo swala mwanangu umegonga. Ni kweli uko sahihi. Yaani mimi na wewe na mama yako na mtoto Shamsi inabidi tuungane. Swala la kuwa na mtu hapa nyumbani hapo yeye hajafunga. Alafu achana na kufunga tu, usiku anapunguza taku letu, halisui kwenye moyo, halikai, untouchable. Kwa Kiingereza kingine tunasema unacceptable. Inataka mshirikiane wewe na dadako, mtoe hapa. Mkishindwa nyie mtaniachia mimi mkurungwa. Ila nakuaminia.
Ningie mimi niungane na sisteri Shamsa tupambane na huyu. Huyu ananiachia mimi tu, afu anakula vitasa, anakula misumari, anakaa kwenye reli yake, anarudi huko alikotoka, kama katoka Bukoba, sijui yule, sijui Shinyanga, sijui Tabora, yule mwanake kakauzi kauzi hivi.
Ngoja kwanza. Ni kweli umefunga na wewe, tuko pamoja kwenye boti moja tunakwenda msobe msobe, au wewe unachepuka unaenda kwa mantilie? Maana vijana wa siku hizi kuomba toba hamjaribu hilo, hamsubutu.
Nimeshashika dini, nimeelewa msingi yote sasa hivi. Yani hata ukitaka kifungu fulani kwenye Qurani kinasemaje, unaniita tu, oya Mandingo, katika Biblia kuna mstari unasema hivi na hivi na hivi, na kuambia hiyo ni Qurani ya mstari fulani fulani fulani. Nimeiva mwanao.
Hapo mfano. Hapo mfano. Ni hilo tu nilikuwa nakuitia, hakuna lingine.
Hiyo maisha babangu ni maisha. Wewe ungana na mama, mtashirikiana kuhakikisha bajeti yake haipo. Mimi naungana na sisteri nini kuhakikisha huyu mtu anatoka. Ni mwendo wa vitimbu vitimbuliso. Basi fresh ingilia mimi ningie ndani nini afu hiyo kamati mimi na dada nini tutafanya mpango nini tutaliweka sawa.
Itoto kiliangalia ilivyokaa kama alijafunga. Wewe mtu amefunga afu mdomo kama una mafuta hivi au kama amepozea na tukitumbua. Nitakufuatilia, nitakupima mpaka maji ili kama kuna jambo la kubabaisha ni nase na wewe.
Hello, hello.
Wewe umegonga kwa nguvu kama ulikuwa unataka kupasua mlango. Unajuaje kama huu mlango nao umefunga? Unagonga polepole. Karibu.
Mimi nishakaribia.
Salamu alaykum.
Waliko ndala ndefu, waliko ndala ndefu, waliko msalama. Haifa. Samahani. Nilikuwa naangalia moto sijui upo.
Yaani wewe unakuja kwenye nyumba za watu mchana huu Ramadhani hii unaulizia moto. Nataka kusababisha nifungulie, nikutwange, nikunyoshe, nikukongote ili akili zikukae kwenye mtima. Sikiliza. Kama kuna mtu amekutuma ili uje uhakikishe kwamba hapa tumewasha moto tunapika, ili mtukamate kama Zanzibar, mtutandike fimbo, mtufungie mpaka mwakani siku kama hii. Umelala yo. Hapa hatuwashi moto.
Babu, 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 mimi sipo huko babu. Unajua babu na ombi zangu.
Oye, kumba. Nataka kusababisha nifungue. Sema shida yako ni moto kweli au na kingine?
Mimi sema kweli.
We, kama rafiki yake Mandingo mnamtaka banke wote, msababishe nifungulie. Kulifanya nifungulie jioni hii hii nenda nikanywe maji. Bwana ni kazi na mimi bado masaa.
Waye. Wanapoteza muda wote utakuja mimi nishaenda choka bwana, mpoteza muda sasa. Bora ningeenda kota vifunge na asha mwenyewe sasa. La haula. Mbona kukua kama kwa kila kwa kwenda likizo wewe. Moto wenyewe kwa hapo unaenda chukua. Ha, amrete puzi wewe first moja mtoto wa adabu. Mimi ningeenda kuagiza moto ndio mauzauza, ulikuwa wapi?
Hamna bibi. Nilikuwa nimeenda kule kwa mzee Bushiri kule kuomba moto. Ila sikuenda kuomba moto tu. Kule na lengo langu na pia na jambo langu. Ila katika hilo jambo langu Huyo mtu kabadilika sana. Hani anaenda tofauti na mimi jinsi ambavyo tulivyopangana. Unaona? Sasa kitu ambacho ananichanganya tena anavuruga kichwa changu. Ni mtoto fulani hivi anaitwa Mila, ni cheupe Mangala, ambaye ameteka sana hisia zangu. Tena ameteka sana moyo wangu. Nampenda sana bibi yangu, nampenda sana bibi.
Shida ni nini sasa? Kama wampenda utajampata.
Bibi hapo ndo pazuri. Na imani nyie bibi zangu wa kipindi hicho mmekula chumvi sana na vitu vingi sana mnavijua kuhusu mahusiano. Huyo mtu tulikuwa katika makubaliano, akienda kuolewa huko kwamba itakuwa ni ndoa ya mkataba, ila hatimaye kabadilisha maamuzi, amezamia moja kwa moja, kauvunja.
La haula. Sasa elewa, sio tembo uzuri. Huyo hiyo ndoa alikwenda funga ya mkataba. Mjukuu wa Mzee Bushiri au mtoto wa Mzee Bushiri ndio kaenda funga naye ndoa.
Hapana, sio mwanae, ni mzee Bushiri yeye mwenyewe.
La haula billahi lazim. Mzee Bushiri ule na utu uzima wake kankwenda kuona mvi bukwa bukwa kila kiungo kakuona mvi, leo kaenda kuchukua mtoto mdogo hata baba shingo hajamtoka. Maneno usemayo si maneno yako mazuri, lakini sio point. Tunga maana. Udanganyi wewe.
Haki ya Mungu, sasa hivi mipango inaenda long kabisa, long hadi imekuwa mimi sasa hivi si wa kudeki choo ndani. Na imani unaona kabisa sasa hivi nachelewa kuamka, kichwa changu kimevurugika kwa sababu yeye.
Sijali, nishaelewa. Anatotoreka ndile ya vibaya. Toto liko kila likiomba kitu arigea lile. Leo Mzee Bushiri kankuwa na toto lisojielewa. La kijana si kijana, mauzauza mtupu. Niachie mimi shughuli. Mimi ndio mauzi. Mtu akitaka niuzi nitamuuzi kweli. Kwa hiyo mtu mzima kama yule kaenda chukua bida mtoto mdogo, mimi nikajua mwanae ndio atatembea na yule. Kumbe yule mtu mzima mwenyewe.
Bibi, shida ni hela, sababu mimi sina kipato. Ndio maana yule mtoto tulikubaliana kwa sababu ya malengo kule, ili awe ananisaidia kidogo kidogo, ya mwisho wa siku anisaidii, na pia mahusiano yetu kavunja kabisa.
La haula.
Yani ina maana kwamba sasa hivi yani anataka nikatae.
Unapoishia akili yako ndio ya kwangu unapoanzia. Yule Bushiri mtu mzima mwenzangu, mtenda mnyosha. Fesle mmoja mtovu wa adabu hana lebo hata mbili. Kirikuu mjukuu wangu mie, ondoa shaka kumpata bibi mabibi. Elewa eh? Fesle mmoja.
Shika. Samahani. Za saizi. Bebe, naenda.
Haya. Na wewe, ankoli.
We, kitu gani kile sasa?
Ankoli, iftari.
Tari. We, nisikilize vizuri. Unajua kitu ulichokifanya ni kibaya eh? Kitu cha hovyo cha udhalilishaji mwezi wa Ramadhani huu, alafu unakuja kufanya uasherati. Hata kama sijui dini ya Kiislamu, lakini hakuna dini inayoruhusu kufanya vitu vichafu kwenye kipindi cha kufunga, alafu unafanya vitu wazi wazi kabisa, uone hata aibu.
Na wewe sina gani na wewe, mimi nimefunga tangu asubuhi, mwisho siku nimeshapata uji wangu na nguvu, kwa hiyo nimeita futari yangu.
Wewe ulisikia wapi kipindi kama hichi cha Ramadhani vituko kama hivi vinafanyika? Eh? Huu ni uzinzi. Umefanya uzinzi. Yaani hata kama ulifunga siku 15, sijui siku ngapi, hujafunga hata moja, zote umeharibu.
Hiyo si ni stahili tu kama mafia. Sikiliza bana, Uislamu dini yangu, mimi najua kila kitu kuhusu Uislamu. Wewe Mkristo, shut up your mouth wewe.
Kwanza babako anajua.
Hii ajui na wewe, hebu tukonge kwa sauti tukusikie.
Umeona eh? Hajui kwa sababu umefanya kitu cha hovyo. Kwanza umenyata-nyata tu. Kama ungekuwa unafanya kitu ambacho ni sahihi ungenyata.
Mtu zima na unakaba afu unashinda kukaba kitu hichi wachuna Mungu vya kolero. Sasa hiyo kolero unaitumiaje kama utakuwa kwa uteme cheche?
Ulie wapi naenda kuwaambia?
Wewe akoli vipi
Niache. Lazima niwaambie kwamba nimeona shetani nje. Wewe ni shetani.
wewe tulia akoli na wewe vipi? Mbona unashopo utakuongea kwa na ile kofia yangu kama za Krismasi. Sikiliza basi, sababisha kamka. Juna tutaongea vizuri tu.
Nikawaambie ndani.
Wewe faza Krismasi vipi na wewe unashinda kujishikilia kujikaza kama mwanaume?
Kujikaza wapi? Lazima niwaambie kuna shetani liko nje. Wewe ndio shetani mwenyewe.
Bwana wewe bwana.
Wapi? Niache, naenda kuambia. Lazima niwatangazie. Niache bwana. Utosheke huko. Lazima niwaambie.
Wewe faza.
Hivi Mila, hivi unanichukuliaje mimi? Unajua ni shida gani nazozipata kwa sababu yako wewe? Alafu ungejua unavyoumiza moyo wangu na kuuchoma. Haki ya Mungu usingekuwa unaniangalia kwa jicho la pili. Haiwezekani ukaonja asali alafu ukachonga mzinga.
We baba, si kila kitu tushaongea tushapanga jamani. Sasa umetoka huko umekuja mpaka hapa unataka nini tena?
Sikia nikwambie. Unajua ni mara ngapi napata shida kwa sababu yako? Alafu makubaliano tuliyopanga yameenda tofauti na vile tulivyokuwa.
Sasa mbona unapiga makelele? Kwa unataka kuwape tena faida majirani watu wajue kwamba wewe umekuja hapa umekuja kuongea maneno yako.
Hivyo nitaongea kwa sauti ili akusikie, ili ajue matatizo anayopata kwa sababu yako. Wewe ni mtu gani ambaye unielewi? Eh?
Kilikuwa.
Naomba unielewe mke wangu. Tena unielewe mahabuba wangu. Nakupenda sana. Tena nakupenda kutoka moyoni. Nafanya hivi vyote hivi ni kwa sababu nakupenda. Nikijua shida nazozipata mimi, haki ya Mungu singekuwa unaniona. Umesikia? Wewe nakwambia ukweli.
Wewe baba.
Yaani ungejua katika nafsi yangu mimi. Hey, haki ya Mungu singekuwa unanielewa mamangu. Yaani nahisi.
Shoga yangu. Nisikilize. Nisikilize kwanza. Mimi nishakuelewa. Sawa. Na wewe bebi wangu tena nakupendaga wewe. Yaani nakupenda bora.
Okay. Na imani umenielewa. Na mimi pia samani pale nilipokosea wazazi wangu.
Mimi sijisahau, sawa? Yaani nimekuja tu hapa ni chune chune huyu mzee, ni ile hela zake kama tulivyopanga, sawa? Mimi ahadi zangu mimi nawe ziko pale pale. Si umenielewa?
Kweli.
Yaani hiyo saa 9 unaosema wewe, mimi saa 9 niko pale. Si umenielewa?
Si. Mbona nakupenda sana mimi.
Mimi nakupenda vile vile. Wangu bebi wangu.
Hizi ndio mbinu za kivita tunazotumia safari hii.
Mimi ndio maana nakupenda wewe. Bye.
Haya, bye.
Mungu, alhamdulillah.
Wewe ni Mungu umenivusha.
Aleku.
Waalaikum salam. Habari yako kikongwe?
Ah, nizasema nzuri ama si nzuri? Waelewa?
Hebu niambie nini kimekusibu huko uko ulikotoka?
Maneno yako mazuri, ongea uzuri, unaonekana ni mwema. Sasa wajua nimepita nyumba nyingi keta zipita, wajua watu hawana utu. Na mwezi wa Ramadhani wote huu Bushiri, kuna watu hawana binadamu. Naelewa mzee mwenzangu, mtu mzima mwenzangu. Msaidie mpate chochote kitu. Shida yangu bora nimpelekee mtu mzima mwenzangu, hata kama siri tutamstiri yeye. Bwana mimi hapo ninapo. Leo kila siku naenda funga nafuturu maji, nafuturu vitu vyapo, lakini leo nikasema bora niende kwa Bushiri.
Yeah. Ila dunia ina mambo. Dunia ina vimpwanka. Yaani kikongwe kama wewe umefunga na unafuturu maji. Na ulisaa kabisa kwa tumbo lako na uchungu. Sibora ungempinyia kwenye kona akapiga ugunga akafa.
La haula.
Uko mtu umri huu anashinda hata kukufutulisha kama mkate.
Naelewa mzee mwenzangu.
Kweli nimejipata. Na nafurahi watu wanaposema kwa mzee Bushiri kuna kasiri. Hata wazee wenzangu waliokufa natamani wafufuke waje waone kwamba nilijipata uzeeni. Nashukuru kwa hiyo. Kwa hiyo sasa, hebu niambie, unataka nikusaidie futari au mane?
Ah, hapo upozungumza Kikristo huko kama umesomesha wewe ndio kwa shida. Hebu rudia wasemaje?
Nimeongea Kikristo. Hizo ni elimu za kuweza kuzungumza na mtu yoyote. Kama hujui hata hiyo, uweze hata kumwambia mzungu, mzungu give me money. Kikongwe, sikiliza, money ni pesa. Kwa namaanisha hivi, nikupatie futari au nikupatie pesa?
Ehena. Ehena kunena vema Bushiri, Bushiri mtu mwema. Mimi bwana chochote nataka nipe, lakini mshida yangu hela nikaenda nunua vitu vikorombozo nilipika.
Nilijua hicho kitu. Siku zote mtu ambaye anachagua msaada, hataki chakula, anataka hela, huyu ameshiba.
Ah, Bushiri bwana, mtu aonekana jabari, mtu amiliki kasiri, una kila aina mali, mtu wewe. Wajua Wanyamwezi si watu wa kipuuzi. Elewa? Wanyamwezi na wasukuma kulia na kucheka uteja mia kelele. Mimi naamini kwa Bushiri haishindikani jambo. Jipepese pepese bwana, jibaba wewe, angalia. Tembea bure tofauti na mkaa bure. Wewe ndio Bushiri bwana, namna gani bwana? Mbona mko hivyo bwana?
Sasa nakusaidia ila usije uenda huko kaanza kutamba ho kwa mzee Bushiri kuna kasiri na pia anatoa pesa kama Waarabu. Usije kuanza kupanga foleni vikongwe hapa, maana na wewe umezeeka, usije kwa umezeeka huko.
Ah, na wewe tenda wema ende zako, sio watu wa porojo, nisaidie bwana Bushiri.
Kama hiyo.
Bushiri watu wa sarafu.
Subiri, zinakuja nyingi tu. Hizo mbili ukizijumlisha zinakuwa noti ndefu kubwa kabisa.
Ha, Bushiri una moyo sasa, Mungu nifanye nini? Mimi Bushiri uko na moyo na Bushiri kumfanya jambo la maana, Mungu akupe nini Bushiri? Wajua mwenye nacho ongezewa. Ah, Bushiri, Mungu afanye wepesi.
Astaghfirullah, wewe unifanyie pesa gani wewe?
Fanya wepesi bwana Bushiri.
Wewe sije kunitia kuntu, hii busu lako lime expire. Kumbavu, sije kunifanya nikafungulia leo.
Jambo mwenyewe.
Unajua nimekufikiria tangu ile kesi yako nikuta na kile kibibi kikongwe kabisa. Yaani wewe wakufikiria mimi nitakuchanganya na kikongwe mwenye ngozi iliyosinyaa kama yule, kweli mke wangu?
Ngozi imesenya, mbona kakuchuma?
Yaani kwanza mimi aliponichumu ungeniona niliruka kabisa futi 100 nikastuka.
Yule mtu ame expire kuanzia ngozi, mwili mpaka na dalili zake. Usipate ujibu kisa yule bana.
Kwa hiyo nifanye mtoto mdogo sielewi chochote. Eh?
Mabuba, wewe sio mtoto mdogo, ila mwili wako pia natakiwa unisikilize mimi mume wako, nikufundishe mambo ya msingi.
Ah, ndo nifundishe na kusikiliza, nataka nikapiga iftari mapema.
Hebu nisikilize kwa makini kwanza nachoongea. Ugomvi wa mke na mume unamalizwa kitandani. Mkitoka hapo kila mtu kamsamehe mwenzie. Sasa naomba kidogo tu mke wangu, niweze kupasha viungo ili hasira zako ziishe.
Nifanyaje?
Unipe tendo tufanye kidogo hapa ili hasira ziishe kabisa, tusameheane.
Wewe mzee umesoma au unaanza kutupigia makelele tu hapa? Eh? Huko msikitini unataka kufanya nini? Au unaenda na kuinama na kuinuka? Vitu vingine uvifuatiliaje? Yaani sasa hapa inabidi tufungue madrasa hapo tuanze kufundishana. Mume wangu, hairuhusiwi kidini ya Kiislamu, hairuhusiwi. Na ndio maana tukaambiwa usiku na sio mchana. Yaani mchana tukifunga tunafunga vyote. Hicho unachokitaka hadi kula hadi maji hairuhusiwi. Sio nielewa.
Yaani katika vitu vya kusumbua kichwa ni kama hilo ambalo unaliongea wewe. Nikaja kwenu nikasema mahali milioni ngapi? Wakasema kipi nifanye? Wakatoa maelekezo, wakashadadia kabisa, mtoe ipite haraka haraka. Imepita, tumefunga. Leo mambo ya kutoboa toboa, nianze kupangiwa sheria. Wewe uniambie kitu bwana, nipatie haki yangu ya msingi.
Hivyo umesoma wewe kweli dini wewe? Au unakuja kuijua dini ukubwani, uelewi chochote hapo ulipo? Yaani mimi unaniita uniambie cha maana. Unaniacha pale nimeshindwa kunini iftari pale kwa daftari kwa ajili ya kula. Unakuja hapa kuja kuniambia mambo yako ya ajabu ajabu. Wewe unajua kabisa mimi nimefunga na wewe umefunga. Au mzangu hujafunga?
Kufunga tumefunga, tumeshafuata misingi ya dini.
Nkoli, shika kwanza hiyo.
Nishike wapi? Mimi nashika siri zako nyingi. Eh? Siri kubwa kama hiyo unanipa shilingi 100. Wewe una matatizo gani wewe? Alafu unajua kabisa hii Ramadhani, eh? Shetani amefungwa mnyororo, wewe funguo umepata wapi?
Sikiliza Nkoli, we shika hii shilingi 100, shika kwanza, tutaongea vizuri, we shika tu.
Wewe kumbe mpumbavu wewe.
Hizi hapa mbili.
200.
Wewe vipi Nkoli, hii 200 unaenda unakaranga nini, unapiga nini maprotini mwilini, unakuwa na mafuta nini, Ramadhani hii afya yako inakuwa haitetereki.
Upumbavu. Wewe unanichukuliaje? Mimi unaona mtoto mtoto labda mvuta sigara, mvuta ganja, eh? Mimi mwenzako ni Mkristo, eh? Siwezi kuvuta bangi na kunywa soda, vitu vikubwa vikubwa afu nipa 200. Upumbavu, nispendi. Usinione mtoto mdogo, mimi nakaa na siri nzito. Alafu sasa ndio umefanya nini?
Pia.
Sasa hapo umeongezea 100 imekuwa 300.
Sana. Wewe unajua hii 300 kwa nunua kiwanja kipindi cha Nyerere sasa, yani inasaidia na Nkoli.
Wewe, chukua yako. Shika mela yako.
Basi kuongeza ya shika basi na sio unaweza kwa nyingi. Unajishaua kama si haina samani hivi na chukua hayo masimbi hesabu hayo.
Wewe mbona usikie afu king'ang'anizi unang'ang'ania unipa mahela yako madogo madogo. Yaani mimi nashika siri kubwa 1300. Hii sasa inatosha nini?
Ankoli na vipi? Mbona hivyo? Hii 1300 hiyo unaweza ukachukua nini ukaenda ukapiga nini mataputap ukarudi hapa nini umetinga miwani ukatuambia tu oya shari ukaingia chumbani umechoka ukalala. Sasa wewe unachukulia poa kweli wewe?
Kwa hiyo umenichukulia mimi mtu wa wanzo kindege.
Tafadhali mama.
Wewe mzee wewe. Japokuwa mume wangu, wewe mzee wewe. Au unakaa nao wanakuja kufundisha hiyo tabia mbaya, sitaki. Si umenielewa? Sasa hizi saa 9, ngojea ikishafika saa 12 pale ndio imeruhusiwa. Huu mchana kweupe, mchana wa Ramadhani haitakiwi na hairuhusiwi. Si unanielewa?
Sasa wewe mtu mzima kama mimi nitoke niende kutafuta sehemu nyingine, mtu wa kumbomoa, wakati wewe mali yangu niliyekwepa dhambi ya uzinzi ni wewe. Sasa unaanza kunipangia sheria kweli mama?
Mzee, nisikilize. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya tendo mchana hairuhusiwi kisheria ya dini. Si unaelewa?
Kwa hiyo mimi nikiamua kukufumua na hii Ramadhani, kuna adhabu gani Mungu atanipa? Wakati alishasema muoe mwepuke uzinzi, na mimi nimeshakuoa nimeepuka uzinzi.
Hii tuko shule sasa, tunaanza kuelekezana tuko shule.
Haya, nifundishe wewe unayejua hiyo Qur'ani. Nikikufumua sasa hivi mchana, adhabu gani napata?
Cha kwanza tujafunga, tumeshinda na njaa.
Inakuwa imefutwa.
Haipo kabisa. Na ndio maana tumeambiwa tufanye usiku na sio mchana. Cha pili tufunge miezi hiyo miwili mfululizo.
Nyoko miezi miwili.
Sasa kama hii siku
Hiyo ni siku 60, kama mwezi ina 31 inakuwa siku 62. Wa kuweza.
ndio uvumilie sasa mpaka saa 12. Ina maana kama siku moja unashindwa utafunga miezi miwili
Sasa hii imani mbona kama ni ngumu hivi? Hii imani ni kwetu tu sisi au kwa Waislamu wote? Mbona kama
wote, yani dunia nzima. So sisi hapa Tanzania, dunia nzima ndio sheria inaposema hivyo. Au nisikilize nikwambie. Nenda kwa kizee chako, nasikiliza kijafunga.
naanza kumleta tena kikonko kwenye stori zetu.
Masi alikuchumu usiku pale, ndio uende kwa huyo mzee wako ili mkafuturiane vizuri. Mimi naomba mniache mpaka saa 12 nifuturu kwa raha mstarehe.
Basi usinipe tu hata hilo tendo, ila imradi tuwe na amani. Kama ni yangu, lakini ukibomoa siruhusi. Kataa sio mtu akunywa pombe pombe, wewe sura yako yenyewe kabisa mkaza nini kama mtu fulani yeye anakunywa hiyo michangani. Ah, basi nisamehe, tuachane nayo, turudi tu kwenye kunitetea uhalisia yako hifadhi tu hiyo.
Wewe nakana na siri kama Mogadishu hapo. Shika mahela yako. Sitaki mimi mahela ya hovyo shilingi 1000.
Vipi mbona mnatupiana hela asubuhi asubuhi?
Hela za nkoli hizi.
Kumbe kaka unaishi na hela huko ndani afu unanyamaza kimya. Sasa nisikilizeni. Unaona hii sikukuu inakaribia. Kwa hiyo unaenda mjini na kununua mahitaji ya sikukuu. Umenielewa?
Dada,
Nataka kuongea nini? Jikaze, jifikirie wanaume.
sio kama nataka kusema masiri yako ya hovyo. Mimi vitu vya kipumbavu siwezi kuongea mbele ya dadangu. Jinga nini? Unachukuliaje mimi? Dada samani. Mimi bwana nimejiandaa hapa. Nataka nikaangalie mji angalau nikatembee tembee huko nikaangaze macho. Kwa hiyo na mimi nitatoka.
Kwa hiyo ndio maana akakugea nauli, sio?
Naenda
Hamna hiyo mali yake. Usimchukulie poa, huyo anajua kutafuta hela huyo.
Kakangu ushakuwa mwenyeji.
Mama, nunulie kidogo kitabu cha maswahaba Mtume ili nisome mwezi mtukufu alifanya nini.
Haina shida. Haya, baadaye basi.
Wewe una bahati, ningesema ukweli hapa hapa. Bahati yako sijamwaga mchele kwenye kuku wengi. Shukuru hilo. Nimekuonea tu huruma, lakini ongeza hii hela. Usipoongeza hii hela namwambia, lazima niwaambie. Ujinga sitaki. Sasa hivi naingia ndani, hii hela natumia kama nauli, naenda kuzunguka huko naangalia angalia majumba, naangalia watu fresh. Lakini jichunge.
Haipendi ya kweli. Kama ni chimba kwa alafu kwetu mtu anyalala hata ulisi anza kujitawala, ipo siku yako babako.
Simu zilizojaa ubora, kiwango zinapatikana hapa. Sogea leo umiliki simu yako ya mkononi kwa bei nafuu. Simu zetu ni kuanzia shilingi 18,000, shilingi 20,000, 25, 30, 35 na kuendelea.
Ndugu Mtanzania mwenzangu, bila kusahau hapa kuna memory card original, flash original, jumla na rejareja. Karibuni sana.
Ndugu wa Tanzania, ndugu wa Tanzania, zile simu zenye ubora wa kiwango cha hali ya juu basi ziko hapa. Wale mabingwa na wataalamu.
Mwagaja ng'ombe sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungari upo. Mwagaja ng'ombe sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungari upo. Yani ni kujipa tabu, ure ukazitubua wakati
Odi. Odi.
Karibu
Ah, asante.
karibu baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Msalamu heli,
Ah, kheri kabisa.
karibuni.
Inshallah bibi, sisi ni ndugu zako katika imani, tunatokea Al-Masjid Jibrilu na tunapita kwa kila nyumba, kwa kila nyumba kwa ajili ya kutoa darasa kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nadhani kama unavyofahamu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wenye kheri, baraka tele, na ni mwezi ambao tumehusiwa tutoe sana sadaka, dhaka kwa mwenye kila mwenye uwezo, ili mambo maana mwezi mtukufu wa Ramadhani sadaka zinazidi mara mbili.
Sikiliza niambieni uzuri. Mie unavyoniona ni mtu mzima, mtu mzima naelewa nifanyaro. Mie umri wangu si mtu wa kukumbushwa. Najua uzuri na nafahamu nimepata kwenye mfungo wa Ramadhani. Mwelewa uzuri. Sasa kama mkenda mwaenda elimisha, kama mkuja kutoa sadaka sawa, kama mkuja kutoa sadaka mweza nipatia nikapokea nikaandika ndani, lakini si maneno matupu, mkono mtupu utajarambwa abadan.
Pia bibi, tulikuwa tunaomba pia tunakusii ufike pale msikitini, maana tunakuwa na darasa kipindi cha jioni na kila siku tunafanya hivyo, tunapita kila sehemu tunakumbushana yote hayo.
La haula.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi nitoke hapa niende msikitini.
Ndio.
Ni ibada zangu nafanya nyumbani, na kama ukitaka niende msikitini kupata darasa nishalipata kabla hao mashehe wenu wajazaliwa, mwaelewa? Hao mashehe wenyewe vitovu vyao vadondoka, si twaviona.
Don't run! Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Don't run!
Waviona.
Ndio.
Mashehe wenyewe wa kisasa, mtu kana kwenda vaa kanzu kama kiduku namna hiyo, si kweli. Mimi sitaja tuelewane, msije nitia bida.
Sawa, ni kweli bibi, lakini mwezi huu ni mwezi wa kupeana mambo mazuri.
Inapoishia akili yako ndio ya kwangu inapoanzia. Elewa, mimi ni mtu mzima, nishie kwenda ona mengi.
Bibi, kwa maana hiyo huwa huendi msikitini?
Si mara kwa mara, si mara kwa mara msijetia. Kwanza msijentia bida, mwaelewa? Msijentia bida, mimi sheta funga, shefunga, labda kama mwataka nipa futari, nipatie iftari, nikaenda nikawaelewa, lakini si maneno mkono utupu haurambwi. Mwaelewa uzuri. Sije mkazurura mkapoteza muda wenu mkajua mtu atakuwa kushukuru, mpatie mtu zawadi kama mna nacho mlicho nacho mnipatie mambo ya kwa sadaka. Lakini kama hamna mlicho nacho, bora mkenda msije nipotezea muda. Kwanza funga yangu msije niharibia sasa.
Kweli bibi, na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutoa sadaka ni jambo ambalo linakuwa muhimu zaidi, pia linasaidia kwenye ibada.
Sadaka yenu nyinyi ipo wapi mlokuja nayo?
Inshallah sisi sawa.
Hamjaja na sadaka tu.
Hii maneno
Msijapoteza muda, msijapoteza muda.
bibi.
Mimi naelewa, nishataelewa, shaelewa msemalo. Shaelewa kila mzungumzacho. Kama mshenda mtu kitasema kaelewa, kaelewa uzuri, muelewa njia ya kupita njia. Kuna watu kibao wafunga muda huu. Tena fuateni vijana ndio wana changamoto. Mimi sina kiduku wala sina mambo ya mapiano. Hata shida moja. Mimi kufunga mwanzo mwisho.
Basi inshallah bibi
Inshallah heli mweza mkaenda tu.
haya inshallah bibi.
Nikenda nikajua watu wataka mtu apate futari, mtu afunga, mwatembelea mtu kwa futari, mwatembea bure, mwatembea bure. Ha. Wataka tutia mabida. Tumswalie wetu kurashia aliyepandishwa mbinguni kakwea, kamwona Mola pasina pasina, macho makangafu yakimwangalia. Tumswalie wetu kurashia aliyepandishwa mbinguni kakwea, kamwona Mola pasina pasina, macho makangafu yakimwangalia. Ha, la haula, Mola mwenye kuumba. Ha, mshajua huu mwezi wa Ramadhani, mshajua nani akotachefua wafanya marogezi. Watu tutakafunga tupunguze bida, mtu afanyia marogezi. Bwana Juma ushia timba ushie munya mito mauzi. Ha, kichwa maji upewa kuku Juma, wamchezea Simba sharubu. Hivi nini unatotaraji? Au mwenzangu kiziwi sikimunguru mwaradi. Mimi ndo mauzi kijani uzi nitakuuzi kweli.
Hoti hoti kikonkwe.
We nani munga? We
Kikonkwe unaangalia kushoto kulia na miwani unayo, huoni? Umezaa mtoto, nasikia sauti ya kike humo ndani.
sasa wewe kukuja mji wa watu hujui salamu Bushiri, hata hujui salamu. Haula.
Sikiliza wewe. Don't spend my time
Kwanza kujieleza eleza ovyo na kusalimia. By the way, ngoja nirahisishe tu. Asalamu alaykum.
Msalamu heli. Karibu.
Sikiliza Kikongo. Siku ile umekuja pale umejeleza, umepitia msukosuko, kushoto kulia, left and right, things were not okay. Sasa nikakusaidia, nikakupatia hela kukonga futari, hata nini unaweza kununua ile hiyo hiyo, chochote unaweza kununua muhogo au kununua sukari ukajistiri kwa siku. Hebu niambie sababu ya wewe kunishika ukanitomasa mpaka nikapagawa na ukanibusu vile vile nikapoteza saumu yangu ya siku.
Ah.
Ulikuwa umepanga nini wewe?
Kulivutiwa ukenda itwa Bushiri bwana. Nkenda nkajua tayari ushevutiwa na lile jambo la siku ile, ndio ujio wako useme acho jikichekeshe bwana.
Kumbafu kabisa wewe. Yaani nije hapa umesema niletea matatizo, nije hapa kwa ajili ya kutoa tena sadaka, nitakunyorosha. Naomba uniambie nani aliyekutuma kuja kuleta ule ushumbwanda kwenye nyumba yangu?
Ha, Bushiri. Elewa kitu kimoja ile uzuri, elewa eh? Mimi sijaja pale kwa mambo hayo usema wewe. Mimi nishekuja wewe usherudi usheonja asali utakachonga mzinga karibu.
Ninokewe na nini? Busu lime expire, sura ime expire, ngozi ime expire, mpaka sitaki niongee mengi. Nani aliyekutuma uje kuleta shida kwenye nyumba yangu?
Ah, Bushiri alahara na mwiko akatoa kupakua. Usiujari ukoko jungu utalitoboa, elewa eh? Usijejitoa maana. Hasielewa maana, usimwambie maana, kwa maana ukimwambia maana ndio utaonekana wewe hauna maana. Usilete utu uzima ovyo.
Wewe ngoja. Tulia. Ukitaka kumake step moja mbele ya kuondoka na kutwanga, ukitaka kunikimbia navunja huu mlango na kugonga, ni bora nifungulie ila heshima yangu iwepo. Ulitumwa na nani nikuja kuniletea hujo?
Kwa hiyo Bushiri, uje wako ni nini hasa?
Mke wangu.
La haula.
Nimetoka mbali sana, nimevuka vingi sana, nimeona wengi sana. Wewe ni Mungu, umenivusha vingi Bwana, umeniponya na ndo maana nakubariki kila mara.